Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aendelea na kampeni zake ambapo leo ameweka kambi mkoani Singida ambako ameahidi kuboresha sekta za afya na elimu mkoani hapo. Waasi wa kundi la ADF wamewaua raia 60 waliokuwa wanahudhuria shughuli za kijamii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, mechi ya kufuzu kombe la dunia kati ya Taifa Stars na Niger yaisha kwa Niger kupata ushindi wa goli 1-0.
Naam, ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Ninayekualika ni mimi Emmanuel Mwakapotela, nitakaye kusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Katika upande wa lugha ya alama ni Onesta Molel. Mtazamaji, na huu ni mwanzo wa mwanzo tu. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema endapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa kuongoza kwa awamu ya pili atatumia siku 100 za mwanzo kuajiri wafanyakazi wa kutosha katika sekta ya afya na elimu kwa mkoa wa Singida kutokana na mkoa huo kuwa na uhaba wa watumishi katika sekta hizo.
Ahadi zingine zilizotolewa na mgombea huyo ni pamoja na kuboresha sekta ya kilimo kwa kujenga skimu za umwagiliaji, kutafuta soko zuri duniani la mazao ya dengu na mbaazi, sambamba na kujenga kongani za viwanda kwenye kila wilaya mkoani humo ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na kupanua fursa za ajira kwa vijana. Akizungumza na wananchi waliofurika kwa wingi katika viwanja vya Bombardier vilivyoko Singida mjini, mgombea huyo wa urais amesema pia wanatarajia kuboresha zaidi sekta ya elimu kwa kujenga chuo cha ufundi VETA pamoja na kuongeza madarasa kwa shule za msingi na sekondari mkoani humo, sambamba na kuboresha sekta ya nishati ya umeme, miundombinu ya barabara, lakini pia kujenga machinga complex maalum kwa ajili ya wafanyabiashara na wajasiriamali wa mkoa wa Singida. Aidha, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM katika utekelezaji wa ilani iliyopita ilitumia takribani shilingi trilioni 1 na bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika mkoa wa Singida na kufanikisha kufikisha maendeleo katika nyanja mbalimbali.
Kwenye kilimo, Singida mnasifika kwa kilimo. Mlinieleza kuwa zilikuwepo skimu tatu, lakini kulikuwa na uhitaji wa skimu zaidi. Hivyo tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 81 na milioni 100 kutekeleza kukarabati na kujenga upya skimu za umwagiliaji zilizonufaisha wakulima wapatao 12,167 katika vijiji 67 vya mkoa wa Singida.
Nao baadhi ya wagombea ubunge katika majimbo mbalimbali mkoani humo wameeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Leo tuna hospitali ya wilaya, tuna jengo zuri la dharura, tuna jengo zuri la mama na mtoto. Mama mjamzito akiingia pale anatoka na mtoto, mambo yote yanaishia kule ndani na shida zote zinamalizika pale.
Hawa wananchi wana furaha kwa sababu unaenda kujenga uwanja wa ndege. Hawa wananchi wana furaha kwa sababu barabara zote unaenda kuzikamilisha.
Awali mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM akitokea jijini Dodoma kuelekea Singida alisimama njiani katika wilaya ya Bahi na kuzungumza na wakazi wa eneo hilo na kutoa ahadi hizi.
Tunafikiria tuendako kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Tunafikiria hilo kwa sababu tumeona mwenendo wa watoto wa kike na labda desturi zetu inawazuia kidogo watoto wa kike. Kwa hiyo tunafikiria kuwajengea mabweni.
Na mtazamaji, ni kishindo cha wakazi wa mkoa huu wa Singida ambao wameamua.
Kuzima taa zote na kuwasha taa ya kijani kwa mgombea wa kiti cha urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo hapa wanaeleza ni sababu gani zitakazowasukuma kumchagua mgombea huyu ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine.
Mama namfurahia kwa sababu mambo mengi ametufanyia, shule za sekondari na vyuo vikuu anatusaidia, na nchi yetu ya Tanzania iko na amani, tunafurahia amani, tunaishi kwa amani, tunapenda watoto wetu wanasoma kwa amani, hawana bughudha yoyote. Kwa hiyo nampenda mama, nampigia kura ya ndio.
Mambo aliyofanya, ametujengea shule, ametujengea zahanati, ametujengea mabawa, pia kuimarisha kilimo.
Nikiripoti kutoka katika mkoa huu wa Singida, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amewataka wananchi wa Majimoto halmashauri ya Mpimbwe wilaya ya Mlele mkoani Katavi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi ambacho kitaenda kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya maji, afya na shule.
Akizungumza na wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe wilaya ya Mlele katika viwanja vya Majimoto Mkuyuni, mgombea mwenza wa urais Dr. Emmanuel Nchimbi amesema.
Lakini pia tunakwenda kurasimisha biashara za vijana wetu, biashara za kina mama ili ziweze kukopesheka, ziweze kufanya nini? Kukopesheka. Lakini pia katika siku 100 za kwanza tunakwenda kuanzisha gridi ya maji ya taifa, gridi ya maji ya taifa, ili kuondokana na tatizo la maji kwa wananchi wetu. Ipewe uzito ya eneo la maji kama ambavyo eneo la umeme linapewa uzito. Hayo ndio baadhi ya mambo machache ambayo tunakuja kuyatekeleza katika kipindi cha siku 100 za kwanza, pamoja na yale niliyoyasema awali.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi na mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kavuu walikuwa na haya ya kusema.
Tarehe 29 tunafanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Kwa nafasi hii, Mheshimiwa mgombea mwenza, naomba utufikishie salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna kura hata moja itakayopotea.
CCM oye! Pamoja na mambo mengine, gridi ya umeme ya taifa imezungumzwa hapa, kitu ambacho kilikuwa ni tamanio kubwa la wananchi wa jimbo hili la Kavuu, na tuna imani kwamba viwanda vidogo vidogo na shughuli za kijamii zitaongezeka na kuinua uchumi wa jimbo hili la Katavi. Kwa sisi tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa
Nao baadhi ya wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe walikuwa na haya ya kueleza juu ya uzinduzi wa kampeni ya urais, wa bunge na madiwani.
Waandishi wa habari, sisi wananchi tuko tayari kumpokea mgeni wetu makamu mwenza wa rais wa Samia Suluhu Hassan, Daktari Nchimbi. Kwa hiyo wananchi tumekusanyika hapa ili kuweza kuja kusikia sera za Chama cha Mapinduzi.
Dr. Nchimbi, makamu wa rais, ndio kilichotuleta hapa, na tuna furaha kubwa sana kumpokea mgeni wetu ili tuweze kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi. Ni furaha kwetu wana Kavuu, maana huu ni ugeni mkubwa ambao umetufikia leo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Emmanuel Katona wa Channel.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano katika kuhakikisha programu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF inayotarajiwa kuanza mwezi Januari mwaka 2026 inafanyika vizuri zaidi kuliko awamu zilizopita.
Hayo yamesemwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alipokutana na watendaji wa TASAF kutoka Tanzania bara na Zanzibar Waliofika ofisini kwake Vuga kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya programu inayomalizika na mpango kazi wa programu inayotajwa kuanza. Amesema kupitia TASAF wananchi wengi wa Tanzania wameweza kujikwamua na umasikini kwa kuwapatia ruzuku zilizowawezesha kufanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Haya ni mafanikio makubwa sana. Miradi mingi imefanyika, watu wengi wamefikiwa na hatua kubwa ya kimaendeleo imepatikana kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa. Tuendelee kushirikiana katika kulijenga taifa letu. Mradi unaokuja utakuwa na kiwango maalum ambacho umekieleza hapa, lakini naamini kwa sababu wale walio wengi tumeshawafikia.
Mheshimiwa Hemed amewataka watendaji wa TASAF kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, hasa walengwa na wanufaika wa programu za TASAF katika suala lazima la muda wa kuanza programu na kumalizika, sifa za wanufaika na kikomo cha mlengwa kunufaika na mradi huo.
Watendaji wa pande zote mbili za Muungano, tunaamini kwamba watendaji hawa wamefanya kazi kwa uweledi mkubwa, lakini kwa uzalendo mkubwa. Kuwatembelea wananchi na kuwaelekeza si jambo rahisi sana, lakini tulikuwa hatupati malalamiko kwa sababu walikwenda kwa nidhamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Shedrack Mziray amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa anaoendelea kuwapatia katika kuhakikisha TASAF inafanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa hasa kwa upande wa Zanzibar.
Tuna walengwa 22,685,967 ambao wao mbali ya ruzuku ya kawaida walikuwa wanapewa mitaji midogo ya wastani wa shilingi 350,000. Hao kwa Unguja na Pemba wako walengwa zaidi ya 22, wako walengwa 22,967 ambao kwa ujumla wake tuliwapa shilingi bilioni 9.6.
Esther Mtebe, Channel 10.
Baraza la Mitihani Tanzania limetangaza kuanza kwa mitihani ya darasa la saba ambapo jumla ya watahiniwa 1,172,279 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa siku mbili mfululizo katika shule 19,441.
Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA Profesa Said Mohamed amesema watahiniwa hao waliosajiliwa kufanya mtihani huo wavulana ni 535,138,000 sawa na asilimia 45.65 na wasichana ni 637,141,000 sawa na asilimia 54.35.
Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani mtihani huu hupima maarifa na umahiri ambao wanafunzi waliupata katika elimu yao ya msingi. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni muhimu kwa wanafunzi wenyewe, wazazi, jamii nzima ya Kitanzania. Kuhusu maandalizi ya mtihani huu, naomba nitoe taarifa kuwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mtihani na nyaraka muhimu katika halmashauri zote nchini.
Aidha, ametoa wito kwa kamati za mitihani kuhakikisha usalama katika vituo vya mitihani na kufuata miongozo iliyotolewa, huku akiwataka wasimamizi wa mitihani kuwa waadilifu, kufuata kanuni na kuhakikisha mazingira ya mitihani ni ya utulivu.
Nitoe wito kwa wasimamizi kuwa wafanye usimamizi kwa uweledi, kwa umakini, uadilifu wa hali ya juu, pamoja na kuhakikisha kuwa usimamizi unafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani ili kila mtahiniwa aweze kupata haki yake ya msingi. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa. Aidha, wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona, lakini maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu, pamoja na kuongezewa kwa muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama ambavyo mwongozo wa baraza unaelekeza.
Apasia Ringo, Channel 10.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Septemba 10 mwaka huu anatarajiwa kuwaongoza wadau wa maendeleo katika kongamano la nne la kitaifa la tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo Ili kufahamu mafanikio na mchango wake ndani ya taifa.
Akizungumzia maandalizi ya kongamano hilo litakalotamatika Septemba 13 mwaka huu wilayani Ilemela jijini Mwanza, mkuu wa mkoa huo Saidi Mtanda amesema kupitia jukwaa hilo wadau watapata fursa ya kubadilishana uzoefu, kujifunza na kupeana mbinu sahihi za kufanya tathmini. Maeneo mengine ni ufuatiliaji wa sera, mipango pamoja na programu ya maendeleo inayotekelezwa nchini.
Tathmini ndiyo silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa.
Kisha akagusia fedha zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita mkoani Mwanza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Shilingi trilioni 5.6 sasa inaelekea trilioni 6 katika kipindi cha mwaka 21 25. Fedha hizi zote zimekuja kuboresha miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi mikubwa ambayo inafanyika, nyinyi wenyewe ni washahidi, mradi wa daraja la JPM ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua, lakini pia mnafahamu kipande cha SGR Isaka Mwanza.
Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa na inayoendelea kufanyika ni ujenzi wa vivuko vitano vilivyogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 25, hospitali ya kibingwa Ukerewe, soko kuu, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza pamoja na ujenzi wa meli ya MV Mwanza.
Tuna washiriki kutoka nchi takribani 18 ambapo watawakilishwa na wataalamu wao mbalimbali. Kwa hiyo ni forum nzuri pia ya kuweza kubadilishana uzoefu na kujengeana ujuzi na mbinu mbalimbali za kufanya ufuatiliaji na tathmini.
Tunaamini shughuli yetu itaenda salama na tunakushukuru kwa kuwakaribisha wananchi wa Mwanza lakini na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni ahidi tu na sisi kwa upande wetu kama sehemu ya maandalizi hatutakuangusha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutajitahidi tukio liwe zuri.
Takriban washiriki 1000 wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, watu kutoka sekta binafsi, taasisi za elimu, vijana, wakina mama na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki katika kongamano hilo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Wananchi wa jimbo la Pandani wilaya ya Wete wameomba serikali kuwatengenezea barabara za ndani katika jimbo hilo, wakidai zinakwamisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Wamebainisha hayo kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba wenye lengo la kusikiliza kero zinazowakabili wananchi.
Wanasema kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakipata usumbufu na adha kubwa ya kusafiri na kusafirisha mazao yao kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara.
Siku za mvua inakuwa ni mashaka makubwa sana, kutoka Msaani mpaka kufika Dodeani. Hii ni njia ambayo kwamba inatoa mazao mengi sana, lakini inapofika kipindi hichi ili cha mvua, basi huwa maendeleo yote yanakatika.
Barabara hii mara ya mwanzo ilijengwa ikafikia Mlindo, haikusogea popote, na mara hii inaonyesha kwamba inafikia pale pale Mlindo na sio malengo ya maendeleo kamili.
Sisi tulichoambukia sasa hivi tumewekwa kokoto na kuharibiwa vyombo vyetu na mipira yetu, lakini hadi leo hatujaona. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, na sisi tunaomba ile barabara ifike angalau kile kiwango cha lami na sisi tuweze kufaidika zaidi kwa lengo lilokusudiwa.
Mdhamini Tume ya Mipango Hamisi Isa Mohamed anasema serikali imeandaa mikakati ya kuhakikisha barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami.
Kuona Zanzibar kuna barabara ya fusi, na nimwambie kiongozi wangu, ukizungumza barabara ya fusi mbele ya Mheshimiwa Rais ni jambo ambalo linamkasirisha sana. Kwa hivyo ndani ya mwaka mmoja baada ya uchaguzi, Zanzibar tutaitafuta barabara ya fusi, tutatafuta barabara ya udongo, itakuwa haipo kabisa.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu anasema uboreshaji wa miundombinu ya barabara ni moja kati ya kipaumbele ambapo serikali imeshaanza kuzifanyia kazi.
Tumepewa kilomita 105 kumaliza barabara zote ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Dr. Hussein oye! Kwa hiyo wale ambao hawajafikwa na wahakikishia mtafikwa Tulishafanya mazungumzo, tulishakaa na wakandarasi, kazi inaendelea. Ndugu zangu, barabara zetu tunakumbuka kwamba ni nyingi, lakini ujenzi unaendelea.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Serikali imesema imefurahishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki EACOP, hususan katika hatua zilizofikiwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya kituo cha kuhifadhi na kusafirisha mafuta ghafi kilichopo Chongoleani mkoani Tanga.
Akizungumza wakati wa ziara yake akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Tanga, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Dadi Kulimba amesema serikali imeendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mradi huo mkubwa wa kimkakati ambao tayari umezalisha zaidi ya ajira 7,000 kwa Watanzania.
Tunaona tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu mradi huu umeweza kuajiri Watanzania wengi, lakini umeajiri Watanzania pia kutoka katika eneo hili la kata hii ya Chongoleani. Wananchi wameweza kunufaika pia na mradi mkubwa wa maji. Maji yamekuja katika eneo hili, lakini maji hayo hayo pia yameweza kupelekwa kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, ikiwa ni pamoja na umeme. Tunasema kwamba upande wetu serikalini tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati.
Kwa upande wake, mhandisi wa mradi huo Bwana Musa Msafiri amesema ujenzi wa matenki umefikia asilimia 88.4, ambapo tenki A tayari limekamilika na kufanyiwa majaribio ya ujazo wa maji ambalo limechukua kipindi cha miezi 2.5 mpaka kujaa kwake.
Kwenye upande wa tank tumefikia asilimia 83.4 mpaka kufikia leo. Na kwa upande wa terminal tumefikia asilimia 39.8. Lakini malengo yetu ni kama malengo ya kampuni yalivyo kwamba mpaka kufikia Julai mwaka 2026, kwa maana ya mwakani, tuweze kuona mafuta ya kwanza yanafika Chongoleani Tanga.
Tunatembelea mitaa ambayo inatuzunguka kwenye mradi ambayo ni mitaa minne, Putini, Chongoleani, Mpirani vile vile na Ndawea. Kikubwa ni kueleza kwamba ni nini tunafanya kwenye mradi, lakini pia vile vile kueleza fursa zinazopatikana kwenye mradi. Katika upande wa fursa tunazingatia sana upande wa ajira, ambapo ajira kwa asilimia 100 kwa watu ambao hawana ujuzi tunazitoa katika kata ya Chongoleani na hii mitaa yake minne, lakini ujuzi wa katikati tunatoa kwenye kata ya Chongoleani kama tutapata wafanyakazi ambao wana qualification au vigezo vinavyohitajika. Kama tutavikosa basi tutaelekea katika upande wa kata zinazofuata, lakini vile vile na mkoa mzima wa Tanga na wilaya zake.
Nelson Munema, Channel 10.
Kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Dodoma imewataka wananchi kuchagua viongozi waadilifu na watakaotanguliza maslahi ya taifa mbele.
Akizungumza jijini Dodoma, mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Bwana Joseph Mwaiswelo amesema endapo wananchi watachagua viongozi kwa njia ya rushwa watabaki na manung'uniko ndani ya kipindi cha miaka 5.
Katika kipindi hiki cha uchaguzi, rushwa awe ni adui kabisa ambaye akae mbali na sisi. Na tusikubali kabisa mtu kutupa hongo ili tuweze kumchagua kwa sababu tu ya kutupa hiyo hongo, bali tutambue kwamba tunaongozwa na lengo ambalo ni maendeleo. Na lengo hili la maendeleo liko katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Tukichagua viongozi ambao ni wala rushwa, basi tujue kwamba madhara yake ni kwamba tutapata umaskini, hatutapata maendeleo. Na kama hatutapata maendeleo, kila siku tutaendelea kunungunika kwa miaka 5.
Hapa Bwana Mwaiswelo anaeleza hatua zitakazochukuliwa kwa wale wagombea watakaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Kwa wale ambao wataendelea kujihusisha na vitendo vya rushwa, tutaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Na adhabu zilizoko katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni pamoja na kutaifisha hata hizo nyumba ambazo mnazitumia katika kutoa hongo, lakini pia kutaifisha mali.
Baadhi ya wananchi wanaeleza athari za kuchagua kiongozi ambaye amepatikana kwa njia ya rushwa.
Katoa hela, anapoingia lazima arudishe hela yake. Kwa hiyo hela yake lazima irudi.
Kwa hiyo anakukaanga bila kujitambua wewe, anakupa wewe, lakini unajua atatoa msaada. Sio anatoa msaada, atarudisha hela yake ile aliyoitoa.
Jamii wanapaswa kuchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi, na wasichague kiongozi ambaye ni kiongozi mpenda rushwa, bali wachague kiongozi ambaye ni mpenda maendeleo.
Huwezi kumpa amri mtu ambaye kaisha kununua. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wananchi ni kwamba wasipokee rushwa wala kutoa rushwa kwa ajili ya mambo ya uchaguzi.
Kiongozi akiwa amechaguliwa kwa kutumia rushwa, maana yake atashindwa kutimiza malengo ya wananchi, kwa sababu huyu atakuwa sio kiongozi bora.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mimi ni Roda Simba wa Channel 10.
Tabia ya mazoea kwa kina mama wajawazito wanaochelewa kuanza huduma za mapema za kliniki ili kujua mienendo ya hali zao na kiumbe walichobeba tumboni imeelezwa kuwa ndio sababu inayochangia vifo vya wajawazito na watoto wachanga kabla na wakati wa kujifungua.
Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe wakati akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi vyeti na vitendea kazi kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii mkoani Lindi.
Kuna mama wajawazito wengine wanakuja wamechelewa, matokeo yake kinatokea kifo cha mama peke yake au mama na mtoto au kifo cha mtoto. Sasa ili kuweza kulikabili hilo, lazima pia tujikite kwenye huduma za kinga. Sasa tunatarajia sana hawa wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii, wao ndo watakuwa daraja kati ya vituo vya tiba na wananchi.
Dr. Magembe akatumia hafla hiyo kueleza mpango wa serikali katika kipindi cha miaka 5 unaolenga kutoa mafunzo kwa wahudumu 137,000 wa afya ya jamii ili kuzalisha watoa huduma wengi kwenye jamii wanazoishi.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau tumepanga kusomesha watoa huduma ngazi ya jamii zaidi ya 137,000. Huu ni mpango ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5.
Katibu tawala mkoa wa Lindi Zuena Omari ameishukuru Wizara ya Afya kupitia mpango huo, huku mganga mkuu wa mkoa wa Lindi Heri Kagia akieleza matarajio ya mpango huo uliohusisha wahudumu 2594 kutoka halmashauri tatu za mkoa wa Lindi.
Mpango wa serikali ni kuhakikisha mtu kokote alipo anaweza kufikiwa na huduma za afya, anaweza kufikiwa na mtoa huduma za afya hata kabla hajaenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya.
Halmashauri zetu tatu za Lindi Manispaa, Mtama na Ruangwa ni miongoni mwa halmashauri 25 za awali ambazo zimejumuishwa katika mpango huu.
Baadhi ya wahudumu waliopatiwa mafunzo hayo wakaelezwa watakavyoyatumia kwa jamii wanazotoka.
Ninaahidi kwamba nitaenda kutoa mafunzo kwenye swala la mimba za utotoni.
Kwa maana hiyo, kwa niaba ya halmashauri ya Mtama
Ahmed Nandonde, Channel 10, Lindi.
Wananchi wa kata ya Mnazi wilayani Lushoto mkoani Tanga wameahidi kumpa ushindi wa kishindo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu, huku wakimuomba awatatulie baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo maji pamoja na barabara.
Ni katika uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Mlalo kupitia CCM Rashid Shangazi zilizofanyika kwenye kata ya Mnazi, na hapa baadhi ya wananchi hao wanasema
barabara ndio tunayolalamikia kuhusu lami, lakini ni barabara inayopitika bila wasiwasi. Hatujawahi kukwama usafiri kwa ajili ya kutembelea kwenye kwenda mikoa mingine, hilo hakuna tatizo, bali ombi letu likishakuwa na lami tutakuwa na urahisi zaidi kuliko mambo yote.
Miradi ambayo iliyopo kwa sasa ni miradi ambayo ina changamoto kwa maana ya kwamba mifereji hiyo hiyo wakulima wanatumia, lakini mifereji hiyo hiyo ndio inaelekezwa maji kwenye intake za maji kwa ajili ya wananchi kutumia. Kwa hivyo tupate mradi ambao utakuwa ni wa kudumu na uhakika ambao utategwa katika maeneo ya milimani kabisa, juu kabisa.
Tunamwahidi Mama Samia tarehe 29 Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tarehe 29 Oktoba kwa Shangazi tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tarehe 29 tunatiki kwa Anda Mchomvu. Tunamshukuru sana mama, endelee kutuletea maendeleo.
Hata hivyo, changamoto hiyo ya barabara imepata ufumbuzi baada ya barabara hiyo kuwekwa kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2025-2030 kwa ajili ya utekelezaji. Na hapa Rashid Shangazi ambaye ni mgombea pekee wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo hili la Mlalo anaeleza umuhimu wa barabara hiyo kwa ustawi wa uchumi wa wananchi hao na taifa kwa ujumla.
Bandari ya Tanga ufanisi umeongezeka, mizigo mingi inatoka hapo kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda mpaka Sudani ya Kusini.
Pamoja na nchi ya jirani ya Uganda. Lakini mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba na mizigo yote ya Uganda ipitie katika bandari ya Tanga. Kwa hiyo katika mipango hiyo ndiyo maana na barabara hii inawekwa katika kipaumbele ili baadhi ya malori yapite kule na mengine yapite huku.
Hakuna mgombea mwingine mwenye sifa zinazomzidi mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 10, wananchi wote wa Mnazi, wananchi wote wa jimbo la Mlalo muweze kwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi, muweze kwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kutuongoza tena kwa miaka 5 ili tuweze kupata maendeleo makubwa.
Kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha katika upande wa habari za kitaifa, na sasa karibu tupate utondoti wa habari za kimataifa. Tunaambiwa Ethiopia imezindua rasmi bwawa la GERD, mradi mkubwa zaidi wa umeme wa maji barani Afrika. Bwawa hili limeibua matumaini ya mageuzi katika sekta ya nishati ya Ethiopia. Huu ni mradi wa kitaifa unaochukuliwa kama ishara ya mshikamano kwa taifa la Ethiopia licha ya changamoto za kisiasa na migogoro ya ndani. Bwawa lina urefu wa mita 145 na lina uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 5,000 za umeme, zaidi ya mara mbili ya uwezo wa sasa wa nchi hiyo. Katika hotuba yake ya uzinduzi, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema bwawa hili ni ushindi kwa Ethiopia na kwa Waafrika wote, na akawataka watu wote weusi kuliona kama mfano wa mafanikio ya bara. Na mtazamaji, waasi wa ADF wanaoungwa mkono na dola la Kiislamu wameua kwa mapanga zaidi ya raia 60 waliokuwa wakihudhuria mazishi katika kijiji cha Ntoyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili ni tukio jingine la umwagaji damu katika eneo ambalo mashambulizi yanayohusishwa na ADF yamekuwa yakijirudia kwa miaka mingi. Mashambulio hayo yalitokea muda mfupi baada ya saa 3 usiku ambapo wakazi waliokusanyika kwa maombolezo walivamiwa ghafla na waasi. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, zaidi ya watu 60 wameuawa, lakini mashuhuda na manusura wanasema idadi ya vifo inaweza kuzidi 100, wengi wao wakiwa wamechinjwa kwa mapanga. Na mtazamaji, na taarifa hiyo inahitimisha katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, katika upande wa lugha ya alama ni Onesta Moleli. Mtazamaji, unaendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10 kilicho bora, na sasa karibu tutazame habari za biashara na uchumi, na tujiunge na mtangazaji Salma Shabani.
Habari za biashara na uchumi leo hii, mtazamaji, zinaletwa kwako nami Salma Shabani. Tunaanza na taarifa inayoeleza kwamba utekelezaji mzuri wa sera ya Wizara ya Viwanda na Biashara umeendelea kuwavutia wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja Tanzania kushirikiana katika ubia na uwekezaji wa moja kwa moja katika sekta ya viwanda na biashara. Hayo yamebainishwa na Balozi wa Tanzania idara ya Mashariki ya Kati, Balozi Abdallah Abasi Kilima alipoambatana na ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Oman walipotembelea kiwanda cha kuunganisha magari cha Satan kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo amesema uhusiano wa nchi hizi ndugu ni uthibitisho wa vitendo kuwa Tanzania imefungua milango ya uwekezaji.
Wenyeji wetu katika mawasilisho yao wamewasilisha vivutio vya uwekezaji Omani, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akifungua nchi na kuwasihi Watanzania kutumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi.
And such assembly company can also extend their businesses in Oman as well. And our colleagues introduced the opportunities in Oman in our free zone area as well.
And this is a really, really golden opportunity for the collaboration and strengthen our relationship from both countries.
Tulianza gari tatu, sasa hivi tumefika gari 16, ambazo gari 16 hizo ni shift moja ya masaa 8. Huko mbele tunategemea kufanya production ambayo itafika gari 25 kwa siku, ambayo tunataka tuifike, lengo letu tufike ili mpaka mwaka 2027. Lengo letu sasa hivi tunajenga godown jipya kwa ajili tumeona tuweze pia kutengeneza baadhi ya vipuri hapa hapa.
Wafanyabiashara wadogo na wakati katika halmashauri ya manispaa ya Iringa wamesema uanzishwaji wa dawati maalum la uwezeshaji biashara uliofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA nchini unakwenda kumaliza mzigo wa malalamiko ya mara kwa mara ambayo wafanyabiashara walikuwa nayo kwa mamlaka hiyo na hivyo basi kuongeza tija kwenye makusanyo ya kodi. Hayo yamebainishwa kwenye zoezi la uzinduzi rasmi wa dawati maalum la uwezeshaji biashara uliofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa. Clement Sanga na undani wa taarifa hii.
Wamesema uwepo wa dawati maalum la uwezeshaji wa biashara ni mkombozi dhidi ya malalamiko na kero za hapa na pale ambazo wafanyabiashara hao walikuwa wakizipata kutokana na kukosekana kwa mawasiliano au daraja kati yao na mamlaka husika.
Lakini kupitia dawati hili ni dawati linaenda kutengenezwa kwa ajili ya kurudisha mahusiano ya karibu sana. Faida yake kubwa itakuwa ni hii hapa ifuatayo. Kwanza, kwa maudhui ya uzinduzi wa dawati hili ni kuondoa hofu za mtu mmoja mmoja, huyu mfanyabiashara, na kumwondolea taswira ile ambayo ilikuwa imejengeka kwenye fikra na ufanyaji biashara kwamba TRA kazi yao kubwa wao ni kutukamua tu pasipo kutustawisha.
Zamani ilikuwa inaonekana kwamba TRA na wafanya biashara ni kama maadui. Kwa hiyo TRA imejaribu kuzindua ili dawati ili kuweza kuweka uhuru kati ya wafanya biashara na TRA.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James anaweka wazi malengo ya uanzishwaji wa dawati hilo kama juhudi za serikali.
Uzinduzi wa dawati hili ni mkakati maalum wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendelea kuwasogelea wafanyabiashara na wananchi ili kulifanya jukumu la kodi kuwa ni jukumu la kawaida na sio tishio katika uimara na ustawi wa biashara. Niwapongeze sana TRA mkoa wa Iringa, badala ya kuwa wasimamizi wa sheria mmekuwa wawezeshaji wa biashara katika mkoa wetu. Tuwapigieni makofi mengi sana. Maana imekuwepo tafsiri ya kwamba kila unapoiona TRA ni kukimbizana.
Kupitia dawati hili, wafanyabiashara watapata huduma za karibu ikiwemo elimu ya kodi, msaada wa kujaza na kuwasilisha ritani, ufafanuzi wa sheria na kanuni za kodi, pamoja na msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao za kila siku.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Asante sana Clement Sanga. Benki ya CRDB imezindua mikopo maalum inayokwenda kutekeleza miradi inayothamini mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni utekelezaji wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 173 ambazo benki ya CRDB ilizikusanya kupitia hati fungani yake ya kijani, yani Green Bond. Hii hapa taarifa kamili.
Akiongea na vyombo vya habari kuelezea juu ya mikopo hiyo walioizindua kupitia hati fungani yake ya kijani, afisa mkuu wa biashara benki ya CRDB Boma Rabala amesema maeneo makuu manne yanayokwenda kupata mikopo hiyo ni pamoja na ile ya nishati safi, umeme unaozalishwa kwa kutumia nishati mbadala, utunzaji mzuri wa taka pamoja na kilimo cha chakula.
Kwamba benki ya CRDB imesahiliwa United Green Climate Fund. Kwa hiyo kwenye michakato ya mikopo tunaweza kuitoa inaenda hadi zaidi ya dola milioni 250. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 500 ambapo tunaweza tukaweza kuwawezesha wateja wetu.
Kwanza napenda kuishukuru serikali yetu kwa kuwa na policies nzuri kuanzia National Response Climate Change Strategy, Nationally Determined Contributions, Vision 2025 na sasa hivi Vision 2050.
Kwa upande wao, wanufaika wa mikopo hiyo wamesema hati fungani ya kijani ya CRDB imekuja kujibu changamoto ya mikopo kwenye sekta yao, ambapo taasisi nyingi za kifedha zimekuwa zikisita kuwapa mikopo.
Kwamba leo tunakokwenda ili kuweza kupunguza matatizo haya ya carbon dioxide kwenye atmosphere, ni wakati sasa muafaka kwa hizi kampeni Tuweze kuzielewa.
Sasa kwa miradi ambayo tayari tumeshaanza ni mitambo ya sola ambayo tunafunga kwenye hizo loji zao au kambi zao za utalii zilizoko kwenye hifadhi za taifa.
Benki ya CRDB 2023 ilianzisha hati fungani ya kijani yenye lengo la kukusanya jumla ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kukusanya fedha ambazo zitasaidia katika miradi mbalimbali ya utunzaji wa mazingira. Lakini kutokana na mwitikio mkubwa wa wanachama na imani walionayo kwa benki hiyo, benki ya CRDB ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 173. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Naam, ndivyo ambavyo basi tunaweka nukta katika habari za biashara na uchumi kwa leo mtazamaji, na kurejesha sasa kwa Emmanuel Mwakapotela kuendelea na taarifa ya habari. Mimi ni Salma Shabani.
Na asante sana Salma Shabani kwa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, muda mfupi ujao tutakuja hapa mwana michezo Witness Ngalawa maarufu Winga Teleza kudundadunda katika upande wa habari za michezo na burudani. Baki na sisi.